News 24, Fizi News 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Ni furaha iliyoje kukutana nawe mara tena mpenzi mtazamaji wa Fizi News 24. Hii ni TV yako ambayo inakuwa nakupa update mbalimbali kwa moyo mkunjufu kabisa na ukaribisha kuweza kufuata taarifa zetu za habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Tuanzie na huko Baraka ambako uongozi wa mtaa Msafiri katika kata Kalinga Sud umeomba kwa vitengo husika na usalama kuzidisha ulinzi katika kata hilo, hivyo ni kutokana na vitendo vya wizi na uporaji vinavyoshuhudiwa kwa kiasi siku hizi maeneo hayo. Malashi Luitel Antoine ni kiongozi wa mtaa huo, amesema kuwa raia wa eneo lake wanaishi na wasiwasi mkubwa kutokana na vitendo vya wizi na uporaji.
Sie lalamiko yetu mwaveni Msafiri bwizi tena naendelea ni Kalinga Sud amfase na Radio Kivu. Bo huko turu zilipita mwa miezi hapa kulikuwa makundi ya watu wanashikilia silaha, balikuwa nasumbua watu sana mu kiwanja ya Dibale pale. Ilikuwa nafika tu ma 20h 21h unakuta kundi za ziko na silaha zinaanza nyang'anya watu masimu, mafranka. Apres kupeleka malalamiko tuliona sécurité litusaidia temetembea mwingine, ile situation kaisha. Sasa tena hivi vinaendelea mwaveni Msafiri, kuko nyumba yenye batu wanashikilia silaha, balikuya bakaforce nyumba moya kwenye munalala bafie, bakafungula kwa nguvu na kubeba pesa na matelefone wafie walikuwa nayo na kuwatoa kitanda wakabeba tandiko kubwa walikuwa nayo. Ku vitengo ya usalama tunaweza omba mairie, ANR, polisi, FARDC pia bila kuacha hata bazalendo bangekala chini bangalie gisi ya kutusaidia tena Mukalinga Sud tena ile situation inaanza ya magrupe ile yenye haijulikani inataka kuozesha watu amani juu ya uporaji. Bo mawazo yetu sie baria tuko na wazia saa zingine ni ile maarme kuzaga kiolela, saa zingine batu amingi abako identifie bako na maarme alitokea tokea banatembea abajulikani vya vile aussi bakubwa bale bako charge na patrouille yabo atuko na yo eske avenue gani balituma vikosi yapata ai quartier gani balituma yapata juu tukilalamika saa vile avenue Msafiri naibiwa banapashwa yua mwile avenue Msafiri ko Mkalinga Sud batu fulani ndo balienda mule ndo banatakiwa bauliziwe me kulile kila mtu hivi iko askari tu yua mwizi ni nani, askari ni nani.
Kitengo cha jenda familia mama na mtoto kimeomba kwa mashirika mbalimbali na wakina mama kutoa mchango mapema kwa ajili ya kusherehekea siku 16 za wanaharakati dhidi ya ujeuri wa kijinsia kwa wanawake. Sherehe hizo huanza kila tarehe 25 ya mwezi Novemba. Akizungumza na redio yako Bi Zainabu Chilo Marie Claire, kiongozi wa kitengo cha jenda familia mama na mtoto katika mji wa Baraka, ameeleza mengi kuhusu sherehe hizo.
Kama vile kawaida, kila mwezi wa 11 tunakuwaka na sherehe tarehe 25 njo lancement ya hiyo sherehe yetu. Hiyo sherehe yetu inaitwa les 16 jours d'activisme, na kufunga tunaifungaka tarehe 10 za mwezi wa 12. Na hitaji ya kwamba wamama wafie wajue ya kwamba mwanamke ndio mwenye kwa nabakwa, na wakati mwanamke kwa nabakwa, mwanamke anapaswa kupaza sauti kusudi taifa lote mzima lijue ile kitu ambayo kenye mwanamke iko nafanywa, yaani ile ujeuri yenye mtoto mwanamke na mwanamke iko nafanyiwa. Tushikane mkono kwa mkono kwa kulomba ile na sisi vile tunaweza kuwa na amani. Vita ikakuwa ni mwanamke na mtoto mwanamke njo wenye bikuwa nabakwa kwa ngambo zote zile, na njo maana na sisi tuliona paze sauti kwa hiyo sikukuu yetu ya les 16 jours d'activisme. Kuna mchango kama vile kawaida venye tunazoea kufanya, tunachangaka mchango kila association inaletaka $10. Ule mwenye anajiona seme iko na financement anaweza kutupatia hata $100 hata $50. Na ndio maana mimi nakuja kusema ku Radio Kivu, yaani ma association tukamatane mkono kwa mkono. Kama nilikuwa na udhaifu kidogo kwa juu, walikuwa wakisema hii sherehe itaenda kufunguliwa Uvira, na ndio maana nilikuwa naambia ma association zifanye sherehe zabo, lakini kwa kufika hii saa 12 tu habari inatoka ku division ya kwamba kila mtu anafaa kulanse hii sikukuu Hapa kwake, na ndio maana niliona nipeleke hii sauti wa mama, wa baba, watoto, vijana wasikie, na lancement itakuwa saa 2 pale kumeri siku ya pili.
Mwisho ameomba kwa mashirika wa kina mama kutoa mchango kutokana na pato kwa kuwa muda tayari umekwisha.
Tuishakuwa nyuma, kwani sijui kama ni kitu gani, kama ni udhaifu gani. Nilikuwa nikisema kila wakati napeleka mahabari kwenye radio, mainvitation, hakuna mtu mwenye kuwa nakuja. Manake walikuwa wakifika wadogo sana, na ndio maana tena nakuja kusema ku radio, manake itakuwa siku ya pili. Hakuna eti kwa juu alileta 5,000 wala namna gani, ni mchango ule mwenye hana, ule mwenye hana kabisa. Lakini haiwezi kuwa kama vile association ya watu wengi. Association kuna watu 50, utaleta zile franc 5,000 kwenda zikubaliwe. Kama ni mtu mwenyewe, wale watu wawili anaweza leta ile mchango wake wa 5000 itakubaliwa, lakini kama ni association haviwezi sikilika.
Na kwingineko ni kwamba kitengo husika na viwanda ima industry Baraka Fizi kimewataka wafanyabiashara kulipa tozo ya nembo ima extapiage, kwani ni halali, huku kitengo cha feke ambacho ni kitengo cha wafanyabiashara kikitaja sio wao walengwa tozo hizo. Mengi zaidi namkaribisha mchumba mkulima na Fatuma.
Naam, utata bado unaonekana kati ya kitengo cha viwanda Baraka Fizi pamoja na Feke kuhusu tozo hiyo. Rachel Ilunga ni mkuu kiongozi wa kitengo cha viwanda Ima Industry, anaeleza yafuatayo.
Nikiwaza taxe estampillage ni taxe ambayo iko halali wala iko legal juu inakutaniwa mu journal officiel na iko mu maarrêté zote, juu ni taxe yenye iko ya province, iko juu ya compte ya province wala jimbo, na ile taxe inaitwa taxe d'estampillage et conformité d'emballage au colis ya caractère industriel wala commercial.
Upande mwingine, Bi Rachel Ilunga anaonesha hapa walengo wa tozo hiyo.
Ile taxe inahusu ba opérateur wala ba assujettis watatu. Catégorie ya kwanza ni ba producteur locaux, yani bale benye banatumikia hapa, banafanya transformation yabo hapa, yani beko na mausine, ma industrie bya vile. Ile taxe dalipia ba assujettis ba pili banatoka nje ya ingine province selon sheria. Na ba assujettis wetu batatu ni ba importateur, yani bale bote benye banatosha mizigo nje ya nchi yetu. Sasa vile hapa tuko na Burundi na Tanzania.
Nao wafanyabiashara wametaja kutambua tozo hiyo, ila wao wa Fizi Baraka siyo walengwa. Ali Mukindula Lebon, kiongozi wa Feke mjini Baraka, anaeleza yafuatayo.
Mais sasa tatizo ni kupenda kulipisha watu ambao hawastahili kulipa. Hiyo ndio shida inacibler watu ambao wanatakiwa kulipa, ba producteur locaux na kuko ba producteur étranger, bale njo batu benye banapashwa kulipa. Ile arrêté iko na article 19, hakuna article ambayo inasema commerce haiko. Inasema juu ya ba producteur bestapiere, ni bale batu benye banafabriquer bitu yao njo benye banapashwa lipa taxe estampillage.
Bi Rachel Ilunga alipoulizwa kwa nini kutoza biashara kutoka Uvira kuja Baraka, naye amejibu yafuatayo.
Selon loi, si wafanyakazi wa industrie tuko na makazi zetu tunapasha fanya, ile wanaita tunafanya traçage, tunafanya suivi na tunafanya ile taxation. Yani muzigo yenye iliéchapper, par exemple inatoka Burundi, ikiéchapper tu contrôle ya Uvira, si bapa tunaweza ikamata. Na njo mwa ile domaine yetu tuko nakamatia watu wa Uvira, mais mtu maana langula hapa Uvira hatuwezi tukasema tumulipishe. Tuko batu bapa tunajua mizigo yenyewe inalanguliwa hapa Uvira, na kama ni ile hatuwezi tukailipisha. Lakini tukiona hii ni mizigo inatoka mwingine province, hii ni mizigo yenyewe inatoka mwingine inchi Burundi, mais bali échapper ku contrôle ya agent wa industrie pale Uvira, donc il faut si tuitaxer hapo.
Ali Mukindula Lebon, kiongozi wa Feke, amesema kuwa tozo hiyo inahusu wenye viwanda pekee na wao ni watu wanaokwenda kurangua.
Estapiere ni ule mutu mwenye iko na fabriquer vitu yake, mwenye iko na usine, na importateur ni mutu mwenye anaenda uza vitu kuingiza muichi vyenye bilisha kuwa produit. Na mie nakwambia kama ukisoma chapitre ya kwanza ya hiyo arrêté inasema kama kunapashwa kuwa collaboration entre estapiere na ministère ya industrie. Na ukisoma chapitre 2 article 3 inasema kama gestion ya taxe estampillage inabeba njo estapiere, haikubeba importateur. Na kama ni kusema swala ya kusema ba importateur banapashwa kuwa banalipa, twende basi kwanza mwa hiyo contexte, maproduit zote zeziko Uvira Uvira kuna usine. Sasa sisi tunatoka hapa tunakwenda kuzia maproduit wapi? Uvira. Zile maproduit zote ziko Uvira ziko déjà importé. Donc ni bale ba importateur be biko wapi? Uvira. Njo be batalipa. Hapana sisi benye tunatoka hapa kwenda kuuza vitu Uvira njo tulete Baraka seme sie tutalipa taxe estampillage. Hiyo sio kweli. Bale be banaenda uza vitu Uvira kuleta Baraka biko ba importateur. Donc ni bale ba importateur ba Uvira banaenda Dubai, banaenda Burundi, banaenda Tanzania, au niveau ya kufrontière kule njo kwenye banapashwa lipia ile taxe, parce que marchandise si réellement ni taxe ya ukweli yenye nasema ba importateur banapashwa lipa. Donc bale ba importateur ya Uvira njo banapashwa kulipa.
Bi Rachel Ilunga, mkuu kiongozi wa kitengo cha industry, ameomba kwa Feke kufika kwenye ofisi yao kwa ufafanuzi zaidi.
Ndiyo, ujumbe wangu wa mwisho ni kusema ya kwamba sisi ni serikali, na kama tuko serikali hatukuja kupigana na watu. Tulikuja njo kutumika kazi ya serikali, na si hapa mimi kama vile chef de bureau na bajangu bote tuko njo ba executif. Sheria ziko zinafanywa huko kwa makao makuu, sisi tunakia execute vile venye bakubwa wanatuambia. Kumbe tunawakaribisha, bureau yetu iko wazi kwa wale wote mwenye anaona kuelewa.
Hata hivyo, mwishowe uongozi wa Feke mjini Baraka umeomba kwa uongozi wa muji wa Baraka kuchukulia kwa uzito swala hilo. Ali Mukindula Lebo anaeleza mara tena.
Twende gisi arrêté nasema kwanza article ya kwanza mpaka article 19 kwenye biko banasema sema importateur anaweza kulipa, aipande ku radio aisome batu yote basikie, aseme hapa banasema importateur il faut alipe ile taxe. Sisi hatuna kwenye banatukamatia aseme banaweza tulipisha, paske ule mwenye anafabriquer vitu vyake njo anaweka marque ya vitu vyake. Hapana mie mwenye niko naenda uza vyenye vilisha kuwa produit, mie nitaweka marque gani? Yabi vyenye tuko tunasema juu texte ziko clair. Voilà, kama ni maire de la ville aorganiser mkutano, kama sisi njo atuye kifarasa mzuri, tuazime baexperts banayua kifarasa mzuri baexploiter le arrêté, tusikie wapi kwe banasema commerçant anapashwa kulipa taxe estampillage umbalimbali ya producteur. Ni taxe ya province, sia tukatali, iko bien réglementé. Gavana iko Uvira, ndugu mtangazaji, kama taxe ya ilipishiwe Uvira ya estampillage na njo kuko ba importateur, sasa si hapa Baraka tutakia ilipa juu tunaenda wapi na tunauza nini? Sheba marangaza tu, si hatuwezi lipa ile taxe. Vraiment tunaomba autorité abikamate bibi vitu na considération.
Tumalizie na habari za kitaifa ambako Meja Jenerali Nyembo Abdalla ameteuliwa rasmi kuwa kamanda wa kanda ya tatu ya ulinzi wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akichukua nafasi ya Luteni Jenerali Pacific Masunzu ambaye anashikiliwa kwa sasa kwa mujibu wa vyanzo vya kijeshi. Izaki, karibu kwa ripoti yako.
Luteni Jenerali Masunzu ambaye amekosolewa kwa kuonesha uzembe kwa kuto kuwajibika vizuri jeshini kutokana na kukaa muda mrefu nchini Kinshasa, ingawa alikuwa amekatiwa tayari kuelekea huko mjini Kisangani, anapoteza hivyo nafasi yake iliyochukuliwa na afisa ambaye anajulikana kuwa karibu sana na operesheni za vitani. Inaripotiwa kuwa alikamatwa Jumatatu tarehe 3 Novemba huko Kisangani, mji mkuu wa jimbo la Tshopo, muda mfupi baada ya ziara ya mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Ikumbukwe kuwa Meja Jenerali Nyembo Abdalla aliteuliwa tarehe 22 Mei 2025 kuwa kamanda wa sekta ya operation Sokola ya kwanza katika eneo la Grand Nord. Akiwa na uzoefu wa miaka 3 katika operation za kijeshi huko Ituri, anarudi tena Kivu Kaskazini ambako waliwahi kuwa naibu kamanda wa operation na ujasusi katika sekta ya Sokola ya kwanza. Kuanza kwake kazi kunatarajiwa kuwa na changamoto nyingi, hasa katika kuimarisha ulinzi dhidi ya mashambulizi ya waasi wa M23 ambao tayari wanadhibiti maeneo makubwa ya tarafa la Lubero na sasa wanatishia maeneo ya Beni na mji wa Kisangani. Kwa uelewa wake mkubwa wa hali ya usalama ya Kivu Kaskazini na uzoefu wake katika operesheni za pamoja kati ya FARDC na jeshi la Uganda UPDF, Meja Jenerali Nyembo Abdalla anatarajiwa kuwa na mchango muhimu katika kurejesha utulivu kwenye maeneo hayo yaliyokaliwa na migogoro ya muda mrefu. Na tukiachana na habari hizo, Safari ya Alimasi, habari zingine zinasema kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani vikali mashambulizi ya mauaji yaliyofanywa na waasi wa ADF kati ya tarehe 13 hadi 19 Novemba 2025 katika tarafa ya Lubero, Kivu Kaskazini, ambayo yamesababisha vifo vya watu wasiopungua 89 wakiwemo wanawake wasiopungua 20 na idadi isiyojulikana ya watoto. Kulingana na taarifa iliyotolewa tarehe 22 Novemba 2025 na Stephane Dujarric, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, takriban raia 17 waliuawa katika kituo cha afya kidogo kilichopo katika kijiji cha Biambwe.
Katika maeneo mengine, raia walilengwa na vitendo vya ukatili vingine vikiwemo utekaji nyara, uporaji wa dawa na uharibifu wa mali pamoja na nyumba. Katibu mkuu amesisitiza mshikamano wa Umoja wa Mataifa na waathirika wote wa mashambulizi haya. Kwa mujibu wake, mashambulizi haya hayataathiri dhamira ya Umoja wa Mataifa kupitia ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, MONUSCO, kuendelea kusaidia mamlaka za Kongo katika juhudi za kuwalinda raia, kuzuia ukiukwaji wa haki za kibinadamu na kupambana na hali ya kutoadhibiwa kwa wahalifu.
Mpenzi mtazamaji, ni hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili, na kusamini na nakushukuru ambao unaendelea kutegea sikio kila mara. Hii ni Fizi News 24.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.